Bwana Kalonzo, mpe Ruto muda wa miaka 5 tuangalie kazi yake. Alafu Bwana Kalonzo tutakuita tu, tutakuita bado mitatu yangu ni Mungu amsaidie Kalonzo azidi kuendelea amani. Sina mengi kama mzee Kalonzo nisikize, tuliza ball. Tuangalie sisi wazee tutakwambia simama. Time will come.
Sasa hii issue tuna discuss mambo ya Kalonzo na mambo ya Gachagua, tuna discuss a wrong issue. Ile kitu watu hawajui. Akili ya Ruto haiko mali hizo vitu mna discuss hapa. Akili ya Ruto iko kwengine. Mkitaka kublock Ruto asiwe president, ongeeni na wabunge wenu, zile bills zimepelekwa kwa parliament wasipitishe, lakini zikipita vile najua vile zitapita, mnafanya kazi ya bure. Ruto knows one thing. Kabla hapo kuna watu wanasema mi pale nikipiga kura huwa kila siku president anashinda. Ruto aliniambia na nikasikia masikio yangu, hakuna election ashai ku lose. Sasa hizo mbili na ngoja ipi ambayo itasimama.
Hiyo anaenda nyumbani.
Sasa hiyo ni yako. Sasa ile kitu niwaambia, ile kitu nasema, kumbukeni last elections ile kitu ilifanyika. Kucampaign ama kwa strong opposition leader, hiyo si hoja. You can campaign all over the country, you get a lot of votes. But people who choose the president, people who choose the president, usiseme ah. Kuja usimame hapa useme ile yako nzuri, watasema ah. People who choose the president in this country are not the voters, but people who do the tallying. Sasa nyi pigeni kura vile mnataka. Kumbukeni last elections 27 constituencies za mwisho Chebukati alitoroka akapotea, akafanya tallying mtu mmoja. Hata wale deputies wake wale wote wakakasirika wakaenda mpaka kotini, but ile yake ndio ilisimama. Na repeat neno ya mwisho na nikienda kukaa. Si na nasema neno langu ya mwisho. Pigeni kura. But people who choose the president are people who do the tallying. Santeni.
Asalamu alaikum. Habari ya leo. Kwanza nashukuru wazee kidogo mmeanza kuimprove. Naona bunge yetu inapata wageni wazuri. Mada ya kwanza na ya pili. Ukiona mtu anakwenda kwenye kutoa pole kwenye matanga, alafu nyinyi wenye matanga mkakataa kumtateni, dhambi ni kwenyu. Ni kama mtu amekosea na amejua ameregret amekosea, amekomba msamaha, nisamee, amelia nisamee. Sasa wewe kama ni Mkristo au ni Muislamu, madhara ya mambo msamaha ni wajibu msamee, mwingine mwache Mungu. Kwa hivyo watu wa Embu mlivunja heshima yenu kwa Kenya na mtaipata. Number 2, naongea kama Kenya. Bwana Gachagua, lakini hii mada nyinyi niwaambia jana, mada mkileta tufikirie. Gachagua hayumo kwenye siasa. Ashakuwa impeach. Angetulia akomba Mungu wake afanye biashara zake uzuri, kaangalia watoto wake pale amekosa, aombe Mungu amsamehe. Siku ikifika sheria ikigeuzwa na bunge ya impeachment, atarudi. Bunge ilikataa mambo ya Gachagua. Sasa sio ni mataja Gachagua. Huyu Kalonzo. Napata habari redio ambazo hazaminika zina betri. Nasikia alikuwa apinia Kisumu kwenda kula omena Kisumu. Nikasema kama Museveni kwa Kisumu, Ruto Kisumu, kwa kata ya Wajaluo huko Siaya, huyu Kalonzo Kisumu tena alikuwa anataka nini? Sasa Kalonzo tunampenda, simchukii Kalonzo. Lakini Kenya sasa bado hatuhitaji msaada wake. Maanake haiko jijijijijiji. Tunataka mtu ambaye kidogo yuko dangari. Kwa hivyo mimi naomba Kalonzo miaka 5 hii amwache Ruto kidogo amalize. Na vingine tuangalie mwanangu. Hakuna haraka Kalonzo. Kenya ni yetu. Mwache kidogo Ruto, tuangalie Ruto alikuwa shujaa.
Mama mboga, mama nini, tumpe nafasi Ruto tuangalie manifesto yake. Kalonzo tuliza ball. Na bwana mheshimiwa bwana Dida, wewe omba kura yako. Bwana Dida, omba kura yako. Mambo kutuambia si hivi na hivi ya kura, kampeni bado Dida. Anza kidogo usaidie saidie. Ukiona Ugutu amechaona kama sasa hajatia taa. Eka taa hapo. Nenda kwa engineer umuonge taa. Kama kuna kibarua pale vijana, Dida chukua vijana hili pale. Au sio namna hiyo. Fanya, nenda kaongani kule utie gloves hapa. Lakini useme kama wasimama chini kwa chini, chini kwa chini, usishtue jamaa, manake ana watu wake. Lakini usombe kura mbele ya watu hapa. Time will come. Kwa hiyo mimi nasema mumwache Ruto afanye kazi yake. Haya. Sasa bwana, mambo mengine nasaidia kama mzee. Mambo ya Kibarani hatuwezi kuingilia. Mambo ya land, ukikaa kwenye land ya mtu bila ruhusa mwenyewe, ikifika miaka 5, 10 utaangaliwa mambo yako. Mambo ya Kibarani hatuangalii. Pale Kibarani hakuna ploti. Ile ni mashamba ya watu. Kibarani mashamba ya watu. Sasa jiulize, ulipokwenda pale, nani alikuruhusu kujenga? Unajiuliza tu, hapa nijengaje? Je, nyumba yangu ina plan ya manispaa? Kule kwa manispaa. Unaona bwana ndugu yangu, kwa hiyo mambo ya Kibarani hatuingilii. Nawafunza. Sasa na summarize. Bwana Kalonzo, mpe Ruto muda wa miaka 5, tuangalie kazi yake. Alafu bwana Kalonzo, tutakuita tu. Tutakuita. Bado mitatu. Yangu ni Mungu amsaidie Kalonzo, azidi kuendelea amani. Sina mengi, kama mzee Kalonzo nisikize. Tuliza ball. Tuongelee sisi wazee tutakwambia simama. Time will come. Yangu ni Mungu abarikie. Happy New Year.